Wageni waalikwa, wazazi, wajumbe wa bodi ya shule, walimu wenzangu, wafanyakazi wote wa shule, mabibi na mabwana, habari za mchana. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu, napenda kutumia nafasi hii kukukaribisha wewe mgeni rasmi pamoja na wageni wote katika sherehe yetu ya kihistoria ya mahafali ya kwanza ya darasa la saba na ya sita ya awali. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa moyo wako wa upendo ulioonyesha kwetu. Umekuwa ukitutembelea mara kwa mara, hii inaonyesha uko pamoja na sisi. Hongera sana. Shule yetu ya awali na msingi Morning Star ilianza mwaka 2020 ikiwa na darasa la awali na la kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina jumla ya wanafunzi 350 mpaka sasa. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya shule yetu. Katika ngazi ya pre-unit tunajivunia kuona watoto wetu wakijua kusoma na kuandika na kuhesabu kwa ufasaha. Pia wamelelewa katika misingi ya nidhamu, ibada na mshikamano wa kijamii. Kwa darasa la saba tunafurahi kutambulisha mahafali ya kwanza ya kitaaluma. Ni hatua ya kihistoria kwani inadhihirisha kukua na kustawi kwa shule yetu. Wamefaulu mitihani ya ndani kwa kiwango cha kuridhisha na tunaamini kuwa watafaulu mitihani yao ya kitaifa kwa alama za juu. Ndugu mgeni rasmi, zifuatazo ni changamoto. Pamoja na mafanikio hayo, tumekabiliwa na changamoto zifuatazo: ucheleweshaji wa kulipa ada kwa wazazi unaopelekea uendeshaji wa shule kuwa mgumu; miundombinu ya barabara isiyo rafiki, hivyo kupelekea uharibifu wa magari ya shule; ukosefu wa ruzuku na msaada wa moja kwa moja kwa shule binafsi wakati shule za serikali hupokea ruzuku ya moja kwa moja ya kielimu na vifaa, shule binafsi hubeba mzigo wote. Jambo hili linaongeza gharama kwa wazazi. Kodi na tozo kubwa kwa shule binafsi. Tozo na leseni na kodi nyingi ni nyingi. Tozo na kodi na tozo kubwa za shule binafsi. Tozo na leseni na kodi nyingine nyingi ni kubwa bila kutolewa punguzo maalum, ili hali shule binafsi nazo zinatoa huduma kwa jamii na kusaidia kupunguza msongamano kwenye shule za umma. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima tunakuomba utusaidie kupitia nafasi yako na uhusiano wako ili shule yetu iweze kufanikisha ndoto ya kutoa elimu bora zaidi kwa watoto hawa ambao ndio viongozi wa kesho. Kwa kumaliza, tunapenda kuwashukuru wazazi wote kwa kushirikiana nasi kwa ukaribu na walimu kwa kujitolea bila kuchoka. Tunawapongeza wahitimu wote wa darasa la saba na pre-unit kwa hatua kubwa waliofikia. Tunawatakia kila la heri wanapoendelea na safari yao ya kielimu. Mungu ibariki Morning Star, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Wahitimu wetu hawa ambao ni wa kwanza katika shule yetu. Kwetu ni sherehe kubwa kwa sababu hawa watoto ndio lango letu la kwanza darasa la saba. Kwa watoto wa pre angalau tuko nao kila mwaka tunahitimisha, lakini darasa la saba kwetu ndo tungesema kiimani ni malimbuko. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wanafunzi wetu hawa waliohitimu leo. Lakini kwa wale wasiojua historia ya Morning Star, ingawa haikuwepo pia, tulianzia kwenye daycare ya Mheshimiwa mgeni rasmi, na daycare ilianzia pale Kikuyu, na tulikuwa na madarasa mawili tu, na kwa neema ya Mungu tukahamia hapa, na sasa tunazungumzia tuna watoto zaidi ya 350. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na tunaamini watoto watakuwa wengi zaidi kutokana na jinsi tulivyojipanga kwenda kuhudumia watu katika jamii yetu, na kwa ada ambazo ni rafiki kwa kila mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Mipango ambayo imeshapangwa huko nyuma tumeitekeleza ni pamoja na kununua magari. Ametaja Costa na Noah, hizi ni addition for this year, ni kwa ajili ya mwaka huu tu, lakini tuna magari Costa 6, tuna Hiace 1 na tuna Noah 1. Hii Noah imewekwa standby endapo gari itapata breakdown kwa ajili ya kusaidia kutoa watoto hapa na pale. Na pia hata wakati mwingine tunaitumia hata gari zetu binafsi kuokoa watoto wafike mapema Na wafike mapema pia hapa shule ama nyumbani. Pia tumejenga ukuta au fence tunaita au uzio kwa lugha rasmi, ambao bado tunaendelea kukamilisha, kidogo umebaki, lakini tunaamini tutakamilisha. Tumeweka CCTV kamera mahala hapa kwa ajili ya ulinzi na usalama wa watoto wetu. Lengo ni kwamba watoto wetu wawe katika mazingira salama. Pia tumejenga nyumba kwa ajili ya walimu ambayo muda wote kuanzia mwakani zitaanza kutumika kwa ajili ya walimu wetu hapa shule. Lengo ni kwamba kuweka huduma karibu na walimu wawepo hapa kuhudumia watoto masaa 24. Pia tumeweza kuongeza vyoo vipya kwa ajili ya watoto wetu. Zamani tulikuwa tunatumia hapa jirani, lakini sasa tumepeleka kule mbali kidogo, lakini kutokana na idadi ya watoto inayoongezeka, kwa hiyo tumeweka miundombinu mipya kwa ajili ya kuhudumia watoto wetu kwenye swala hilo la huduma hiyo muhimu sana kwenye jamii yetu. Mipango ya mbeleni ni kuongeza, kukamilisha fensi yetu, lakini pia kutengeneza mabweni, kukamilisha mabweni ambayo tumeshaanza msingi bweni moja. Kwa hiyo tunafikiri kwenda kukamilisha haya mabweni kwa ajili ya kutoa huduma kwa watoto wetu wanaotoka mbali na wale wanaopenda watoto wao wakae hapa boarding. Lakini pia huwa tuna kipindi cha mitihani huwa tunakimbilia kuomba vile vibali maalum, lakini sasa tunatamani tukamilishe tuna mabweni ambayo yanajitosheleza hapa. Jambo lingine ni kuongeza kununua gari zingine za shule. Lengo ni kutoa huduma ambayo ni rafiki kwa watoto wetu wawe salama na pia wazazi waweze kufurahia ile huduma. Na jambo lingine ni kuongeza miundombinu ambayo ni rafiki kwa watoto wetu tunapotoa huduma mbalimbali.